Sakata la uwekezaji wa mkataba wa bandari limekuwa likipamba moto katika taswira tofauti tofauti, huku elimu ikizidi kutolewa kwa wananchi juu ya faida za uwekezaji huo ambao unaweka mfumo wa kisheria wa kuruhusu Umoja wa Falme za Kiarabu Emirates kushirikiana na Tanzania katika maendeleo, usimamizi na uendeshaji wa bandari ya Dar es Salaam pamoja na miundombinu mingine inayohusiana nayo. Hivi karibuni kumeshuhudiwa kuwepo kwa matamko mbalimbali kuhusiana na mkataba huo wa bandari, ikiwemo misimamo ya wanasheria, vyama pinzani, serikali pamoja na viongozi wa dini. Tarehe 18 Agosti 2023, Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki Tanzania TEC wakatoa msimamo wao wa kupinga uwekezaji wa mkataba wa bandari. Pia, Kamati ya Amani ya Viongozi wa Dini Mkoa wa Mwanza imetoa tamko kufuatia mkanganyiko unaendelea na kuishauri serikali kuendelea kutoa elimu juu ya vifungu vilivyo na mkanganyiko katika mkataba huo ili kulinda amani ya nchi. Sambamba na hilo, kamati hiyo ya amani imeomba wale wote wanaotoa maoni juu ya mkataba huo kutumia lugha zilizo na staha ili kuondoa uchochezi utakaosababisha viashiria vya uvunjifu wa amani.
Ndugu wanahabari, naomba kwa niaba ya wenzangu nichukue nafasi kuwakaribisheni sana kwenye kikao chetu cha kamati ya amani ya viongozi wa dini katika mkoa wa Mwanza, kikao ambacho mara nyingi kinakutana tunapokuwa tuna masuala ya kujadili, masuala ya kimkoa, masuala ya kikanda na masuala ya kitaifa pia. Kamati hii ina uzoefu wa miaka 12 toka ilipoanzishwa na kimsingi ndiyo kamati mama katika kamati zote za kamati ya amani katika nchi yetu ya Tanzania. Na mara zote kunapokuwa kuna masuala ya kitaifa, kamati hii imekuwa mstari wa mbele kutoa maoni yake, au kwa niaba ya kushauri, kukemea au kuonya, kwa sababu tunaamini kwamba hili ni swala la msingi kabisa na ni wajibu wetu kama kamati ya amani. Lakini pia mara zote tunapokuwa tunazungumza kutoa maoni yetu, tunaongozwa na logic, common sense na facts. Sio kwamba tunaamka tu kuzungumza kwa sababu mtu fulani amezungumza, hapana. Kwa tafsiri rahisi, tunategemea sana busara ya Mwenyezi Mungu, uelewa tu wa asili ya kibinadamu ambao Mungu amempa kila mtu, lakini na kuangalia ukweli ulivyo. Kwa hiyo tunapozungumza nanyi tunaongozwa na vitu hivyo. Lakini pia kitu kingine kinachotuongoza mara nyingi, moja ya jukumu la kamati ya amani ni kuangalia viashiria ambavyo vinasababisha uvunjifu wa amani katika nchi yetu, na hasa tunapohisi ya kwamba kuna jambo limetokea, iwe la kimkoa, iwe la kikanda, iwe la kitaifa, lakini linaashiria kuleta mpasuko katika nchi yetu, au linaashiria kuleta mbezano, namna ya kubezana katika makundi mbalimbali, au kutokuheshimiana, na hii inaleta mjadala wa kitaifa ambao wakati mwingine unakuwa hauna afya sana. Kamati ya amani ya mkoa wa Mwanza imekuwa na tabia ya kusimama na kuzungumza maoni yake. Lakini pia ni vizuri itambulikane ya kwamba kwenu wanahabari, ya kwamba hatuko hapa kubeza maoni ya mtu yeyote ambaye ameyatoa. Tunaheshimu maoni ya kila mtu na hatupo hapa kulumbana na mtu yeyote. Kila Mtanzania, kila taasisi ina haki ya kutoa maoni yake kama inavyoona inafaa kwa kuongozwa na miongozo yake, labda na sheria pia. Kwa sisi tunaheshimu maoni ya watu wote, lakini kama nilivyoanza katika utangulizi wangu, kusudi kubwa letu sisi kuwepo hapa ni kutoa ushauri kwa makundi yote, tukianzia makundi yetu ya kidini, taasisi mbalimbali, vyama vya kisiasa, vyama vya kijamii, wananchi wa Tanzania na hata serikali yetu tukufu ya Tanzania. Na huu ndio msingi wa tamko letu ambalo tunakwenda kulitoa leo. Hatuko hapa, narudia tena, hatuko hapa kulumbana na mtu yeyote. Tunaheshimu maoni ya watu wote kwa sababu ni Watanzania na wana haki ya kuzungumza na kutoa maoni yao. Lakini pia ninaamini ya kwamba busara ya mtu yeyote itamuongoza kuheshimu maoni ya watu wengine kama anavyotaka yeye maoni yake yaheshimiwe pia, kwa sababu kila taasisi ninaamini inayoongoza mambo yake kisheria itakiangalia kipaumbele hicho. Kwa hiyo ninaomba ieleweke ya kwamba msingi wetu sisi ni kutoa ushauri, na ninaamini kabisa ya kwamba ushauri wetu mtaupeleka mahali unapohusika ili Watanzania ufahamu, na ndio msingi wa tamko letu tunalolitoa leo kama kamati ya amani ya viongozi wa dini katika mkoa wa Mwanza. Basi sasa nitakuwa tayari kusoma tamko letu baada ya utangulizi huu. Tamko la kamati ya amani ya viongozi wa dini Mkoa wa Mwanza kuhusu mkataba kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Emirate of Dubai juu ya ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa maendeleo na uboreshaji wa bandari zetu. Tamko hili limetolewa leo tarehe 21 mwezi wa 8 2023 mkoani Mwanza. Amani na upendo,
Dini mbalimbali, Amani na upendo.
dini mbalimbali. Ndugu waandishi wa habari, miongoni mwa kazi kubwa ya kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza ni kubaini viashiria vya vyanzo vya uvunjifu wa amani na kuchukua hatua za kuvishughulikia moja kwa moja kwa kuishauri serikali, taasisi au mamlaka inayohusika. Katika hali hiyo inayoendelea hivi sasa, na hasa kuhusiana na suala la uwekezaji katika bandari, tayari hiki ni kiashiria cha uvunjifu wa amani. Sisi kama kamati ya amani viongozi wa dini mkoa wa Mwanza tunatambua kuwa nchi yetu haina dini rasmi katika tabaka la uongozi, tofauti na baadhi ya nchi nyingine, lakini wananchi wake wana dini na imani zao na zote zinatambuliwa na kuheshimika kwa mujibu wa sheria ya nchi hii. Kwa muda wote shughuli zetu zote za kiroho na kiimani zimekuwa zikiendeshwa na kusimamiwa na sisi wenyewe wanadini kwa kutumia na kufuata vitabu vyetu vitakatifu, huku serikali nayo kwa nafasi yake ikijikita katika kusimamia shughuli za mambo ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Na pale yanapotokea mambo makubwa katika taifa letu kama vile ukame au majanga ya mafuriko, vifo, misuguano ya kisiasa na kijamii, sisi viongozi wa dini tumekuwa mstari wa mbele kwa kuishauri serikali na kufanya maombi maalum kwa ajili ya taifa letu, na kwa muda wote tumefanya hivyo na tukavuka salama. Pamoja na kwamba kila jambo linawahusu Watanzania wote na kila mmoja wetu anayo haki ya kutoa maoni yake, bado ukweli utabaki pale pale tu kwamba kwenye masuala ya kitaalamu na kiutawala tukubali kufuata ushauri na maoni ya kitaalamu kupitia wataalamu wetu. Vivyo hivyo katika suala hili la uwekezaji na uendeshaji wa huduma za bandari linahitaji wadau wakubwa kama freight forwarders, cargo handling, Private Sector Foundation, jumuiya ya wafanyabiashara na shirikisho la wenye viwanda nchini kama Daily Players kwa huduma za bandari. Aidha, tukumbuke nchi yetu inayo mihimili yake mikuu ambayo ni bunge, mahakama na serikali inayopaswa kuheshimiwa. Na kuhusiana na mkataba huu wa bandari, tayari bunge letu limeshajadili na kupitisha kwa niaba ya wananchi, kwani kwa sasa hao ndio wabunge wetu na hilo ndilo bunge letu. Na hata baadhi ya Watanzania walipoamua kutumia haki yao ya kikatiba ya kwenda mahakamani kuhusiana na mkataba huu, bado mahakama iliona jambo hilo lipo sahihi. Ikumbuke kwamba mahakama ni moja ya muhimili mkuu katika nchi yetu, na hivyo wenye dhamana ya kutafsiri sheria na kutoa haki kwa mwenye kustahili kupewa haki. Tukumbuke kwamba swala la mkataba ni swala la kisheria zaidi, na hata mkataba ukiandikwa kwa lugha ya Kiswahili bado wewe ambaye sio mwanasheria huwezi kuyatafsiri na kuyaelewa baadhi ya maneno, kwani yanayo tafsiri zake za kisheria. Ndugu waandishi wa habari, Tanzania ni nchi yetu sote sisi wenye imani za dini na hata wasio na imani, wanachama wa vyama mbalimbali vya siasa na hao wote wana haki mbele ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tunapaswa kuheshimu mamlaka huku tukitambua kuwa kila mamlaka iliyopo imetoka kwa Mungu. Sasa tujiulize, hivi ni kweli serikali yetu itaongozwa kwa matamko ama utashi wa mtu au kundi ama taasisi fulani? Na je, ni kweli taasisi zetu zipo kwa ajili ya kuionya na kuitisha serikali, ama tunapaswa kuishauri na kuiombea serikali yetu? Ndugu wanahabari, kama tutakumbuka vizuri, uwepo wa vyama vingi vya siasa leo ni matokeo ya maamuzi ya wachache wakiwemo watawala wa wakati huo, lakini tulipokea na leo tuna vyama vingi, na changamoto zinapojitokeza tunazishughulikia ili maisha yaendelee katika taifa letu na taifa letu libaki salama. Tuwaombe Watanzania wote kupitia dini au madhehebu, taasisi zetu na vyama vyote vya siasa, tuendelee kulinda na kuitunza amani ya nchi yetu, kwani amani ikitoweka hakuna atakayebaki salama, sio viongozi wa dini, Si viongozi wa kisiasa wala viongozi wa serikali. Na bahati mbaya sana, pamoja na matokeo ya vifo vinavyoweza kutokea katika machafuko yoyote, bado pia tutahadharisha kwamba miundombinu yetu tunayoijenga kwa muda mrefu na kwa gharama kubwa kama nchi, na hata hiyo miradi yetu ya kitaasisi tunayo leo, nayo pia itaharibika. Kamati ya Amani ya Viongozi wa Dini ya Mkoa wa Mwanza tunaiomba serikali kuendelea kuandaa makongamano na kukutana na viongozi wa dini kwa lengo la kutoa elimu na ufafanuzi, hasa katika vipengele vinavyoonyesha vinahitaji marekebisho. Na kwa nafasi hii sisi viongozi wa Kamati ya Amani ya Viongozi wa Dini Mkoa wa Mwanza tunaiomba serikali ituletee kongamano katika mikoa yetu ya kanda ya Ziwa kwa haraka, ili viongozi wetu waweze kupata uelewa wa kutosha kuhusiana na mkataba huu wa bandari. Na katika eneo hili tuwaombe wale wote wanaoonyesha juu ya uwepo wa mapungufu katika baadhi ya vipengele katika mkataba uliopo, wakiwemo wanasheria mbalimbali, kuitumia fursa ya kutoa maoni kusaidia kurekebisha vipengele hivyo badala ya kutumia majukwaa kuwayumbisha wananchi, huku wakitambua kwamba wananchi wengi hawana uelewa wa kutosha kuhusiana na masuala ya kisheria. Lakini pia pamoja na hayo, tunapenda kuongeza ya kwamba pamoja na hayo tunataka kuishauri serikali na vyama vya siasa na taasisi za dini mbalimbali na wananchi kwa ujumla wake waepuke kutumia lugha za kubeza, kutisha, kudhihaki mambo pale tunapozungumzia swala hili, maana haya ni mambo makubwa ya kitaifa, yasizungumzwe kwa njia ya midhaha na hata kuleta kero kwa watu wengine. Na mwisho, sisi Kamati ya Amani ya Viongozi wa Dini Mkoa wa Mwanza bado tunaona tunayo nafasi ya kurudi katika mazungumzo kwa kuvipitia vipengele vyote vinavyohitaji marekebisho na kuvirekebisha, na pia kwa serikali kujibu maswali yote yanayoulizwa na watu na wananchi kuhusiana na mkataba huu. Hili ndilo tamko letu na hii ndio rai yetu na haya ndio maombi yetu sisi kwa makundi mbalimbali ya kijamii, taasisi mbalimbali, wananchi wa kawaida na kila mtu katika nafasi yake.
Viongozi wa kamati ya amani siku zote tunajiona kwamba tunalo jukumu, na jukumu hilo si jingine, ni kwamba sisi ni mababa, sisi ndiyo grease, kwamba ikitokea vyuma vimekaza basi grisi ifanye kazi yake. Sisi kama viongozi wa kamati ya amani, wote wanaopinga jambo hili, wanaokubali jambo hili, wote hawa ni wanetu. Lakini msingi mkubwa ulioko mbele yetu, tunaitazama nchi yetu inayoitwa Tanzania, na nyote mnajua kwamba hizi chenga zinazopigwa, penalty, kona, kufaulo, sijui hivi, zinafanyika katika chombo kinachoitwa Tanzania. Huyu Tanzania ndiye mama, huyu Tanzania ndiye mbeleko, huyu Tanzania ndiyo jamvi. Tanzania ikivurugika, hakuna atakayeweza kutoa tamko, hakuna atakayeweza kuita waandishi wa habari, hakuna atakayeweza kufanya chochote. Kwa hiyo kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza imetoa maelekezo yake na ushauri wake kwa nia njema kwamba ni vizuri tukasimama katikati. Tukiwa Watanzania tumeanza kuona viashiria. Mfano, ukiingia leo kwenye mitandao ya kijamii, na hapa nitanabaishe, asitokee mtu akadharau mitandao ya kijamii. Watu wako huko huko nyuma, nyote ni mashahidi. Watu asubuhi utakutana na magazeti na hivi na vile hivi. Sisemi kama watu hawasomi magazeti sasa, sisemi kama watu hawakimbii saa 2 kurudi nyumbani kusikiliza taarifa za habari, lakini mitandao ya kijamii imechukua kasi kubwa. Ingia kwenye mitandao ya kijamii, nenda kwenye neno linaloletwa kuhusu bandari, shuka kwenye comment, utaona majority ya Watanzania wamegawanyika. Kuna hawa wanasema hivi, hawa wanasema vile. Sasa tukishaona hali kama hii, na sisi ni viongozi wa kamati ya amani, ni lazima turudi kwenye mstari.
Na mstari ni kuililia hii Tanzania. Imani yetu inatuambia kwamba ni lazima tujichunge kwa gharama yoyote kulinda nchi yetu, fujo isitokee. Na hapa nitahadharishe, ikitokea fujo, yakitokea machafuko, kwa kawaida tutaumia sote, ikiwa ni kufa tutakufa sote, lakini baadhi yetu tutambue kuna baadhi yetu tutapoteza. Hata kwenye taasisi za dini ziko taasisi ambazo uwekezaji wake ni mkubwa. Ni vizuri wakachukua tahadhari kwamba wao watapoteza zaidi, tutaumia wote, lakini wako watakayepoteza zaidi. Kwa hiyo hili ninalo tulitaka ni vizuri tutahadharishe kwamba nchi yetu lazima iende katika sura ambayo wote tunakwenda mbele, tunaihurumia. Na hapa niseme kwamba tunakwenda mahala, tumefika ukutani, mbele hatuendi, nyuma haturudi. Je, ndio mwisho wa safari? Haiwezekani, lazima tutafute njia. Na sote siku zote tunasema kwamba hakuna jambo linaloshindikana kwenye mazungumzo. Turudini kwenye mazungumzo pale ambapo wananchi wamesema serikali iheshimu, itambue nafasi ya wananchi kusema. Na hapa niseme wazi kwamba wawakilishi wa wananchi ni bunge, na hao wabunge walioko sasa ndio wabunge wetu. Hatuna namna wala hatuna lugha nyingine, ndio wabunge walioko sasa. Kwa hiyo lazima tuwaheshimu wale ndio wawakilishi. Lakini ukienda kwenye mihimili ya nchi, tayari mahakama, watu wamelalamika, wananchi wakaenda mahakamani, mahakama inalo lililosema, na mahakama ndiyo chombo chenye kutafsiri sheria na kutoa haki. Sasa pamoja na hayo, bado yako mambo yanayoendelea. Sisi hatusemi tukejeli au tupuuze maneno yoyote au mawazo yoyote. Mawazo yote yanatakiwa serikali yaheshimu na iendelee kuyatolea maelezo. Elimu, kufundisha, kuelimisha ni jambo halina mwisho. Kuna mtu anaelewa kwa wakati mmoja, kuna mtu anaelewa mara tatu, kuna mtu anaelewa mpaka aambiwe mara 10. Kwa hiyo ni vizuri tukaenda. Lakini jambo la pili nataka niliguse kidogo sana, ni lazima tuendelee kuheshimu nembo zetu kama nchi. Kuna vitu vinavyoionyesha Tanzania, mojawapo ni uwepo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yule rais ni ishara kwamba hawa Watanzania hawa wamejipika na hatimaye wakaona huyu ndio kiongozi wetu. Na hapa nifute kauli, kuna baadhi ya watu wanafikiri Rais Samia ni kama amedondoka tu hivi, kuna wengine wanasema akapata kama bahati. Hapana, Rais Samia kachaguliwa. Mkifuatilia mtaona kuna utaratibu wa uchaguzi wa nchi yetu, huwa kuna mgombea na mgombea mwenza, na wote hawa wanapigiwa kura. Ndio maana katiba yetu inasema baada kama atatokea mmoja kuondoka, yule mwingine anachukua nafasi. Kwa hiyo Rais Samia kachaguliwa. Sasa katika sura hii, hatua yoyote ya kumbeza, kumdhihaki, kumdharau isifanyike Tanzania. Tutakuwa tunaharibu ile nembo yetu ambayo sisi wenyewe tumempigia kura. Kwa hiyo nitaka niseme hili kwamba lazima tuheshimu muungano wetu, tuheshimu umoja wa Tanzania. Tusije tukafika mahala, sisi watu wa kanda ya Ziwa tunajua tulifika mahala hapa kanda ya Ziwa, Mkristo askofu akikutana na shehe, askofu anarudi, shehe anarudi, hatukai pamoja, hatukai tulivyokaa. Kwa nini tukubali au turuhusu hali hiyo iendelee? Mambo ya kiserikali yaendelee, serikali kuyafanyia kazi. Mambo ya wanasiasa wahubiri huku wakiamini, sio Watanzania wote wana vyama. Kuna mpaka leo kuna Watanzania hawana kadi ya chama chochote. Kwa hiyo lazima tuheshimu kwamba wako watu pia wanazo fikra. Lakini niseme tu hapa kwa uchache kwamba sisi kama viongozi wa dini tunayo haki kubwa kabisa kuhakikisha kwamba nchi hii inaendelea kudumu katika amani, katika utulivu bila kubaguana.
Nao baadhi ya wajumbe wa kamati ya amani wakatumia fursa hiyo kuendelea kutoa elimu juu ya uwekezaji huo, huku wakisisitiza amani ya nchi ndiyo silaha kubwa, hivyo hatuna budi kuendelea kulinda tunu hiyo.
Majina yangu ni Mchungaji Dr. Jacobo Mutashi, ni mshauri wa kamati ya amani ya mkoa. Kamati ya amani ya mkoa kwa pamoja tumekubaliana tutoe tamko hili baada ya kuona nchi nzima inaongelea swala hili la mkataba wa bandari. Tukaona na sisi tujitokeze kwa sababu limeongelewa sana kwa makundi mbalimbali na kada mbalimbali za wananchi, na tukahisi kama jukumu letu lilivyo, tukahisi kwamba kimekuwa kama inaashiria uvunjifu wa amani kutokana na watu wanavyozungumza, wengine kwa jazba, wengine kama vile wanaashiria kitu kibaya. Na sisi ni kamati ya amani, tukaona tuje tutoe ushauri. Ushauri tunaotoa ni kule kulinda amani yetu. Amani ya Tanzania ni tofauti na amani zingine ambazo watu wanaweza kusema Amani yetu ni kitu ambacho ni zawadi tumepewa na Mwenyezi Mungu, tukafikia kuitwa kisiwa cha amani au nchi ya makimbilio. Hatujajiita wenyewe, na tunajua kwamba inawaudhi watu dunia nzima. Kuna watu wanaokasirika. Tumehisi kwamba labda hizi kelele zimetokana na uchochezi wa watu kutoka nje labda, lakini mimi nijuavyo na Mtanzania kwa asili yake akipata elimu ya kutosha akaelewa jambo, hakuna tatizo. Kwa hiyo tunachoshauri na tulichoshauri kwenye umoja wetu au kamati yetu ni kwamba elimu iendelee kutolewa, kwa maana ya kwamba makongamano yaendelee kutolewa, watu waelewe, hasa waseme wasemaji kabisa wanaoelewa ili jambo likoje. Mtanzania akishaelewa hakuna tatizo lolote. Na hilo moja. Lakini la pili, natoa wito kwa Watanzania wenzangu katika kada zote, vyo watu wa dini, imani mbalimbali, vikundi mbalimbali vya jamii, wanasiasa, kwamba wanapotoa mawazo yao kama sisi tulivyotoa mawazo hapa, nadhani mmeona hakuna jazba, hakuna kashfa, yatumike maneno ya staha. Sisi Watanzania hatuna asili wala mila na desturi ya kutukanana, kudharauliana, kubezana. Kama una hoja bora kunyamaza, lakini kuliko kutukana au kuamsha hasira za watu. Nasema hivyo kwa sababu watu wataendelea kutoa mawazo yao, watoe maoni, watoe mawazo, lakini mawazo ya kujenga na kuendelea kuilinda amani yetu. Amani tuliyopewa na Mwenyezi Mungu, hatuwezi kuomba Mwenyezi Mungu atulindie amani. Tumepewa wajibu wa kuilinda ni yetu sisi wenyewe. Na kama mlivyoona muundo wa kamati ya amani ya mkoa ni mchanganyiko wa imani mbalimbali hapa. Kwa hiyo tumekusanyika na tuko vizuri, na hii imepunguza hata jaziba nyingi tu katika mkoa wa Mwanza na labda tuseme nchi nzima, kwa sababu mikoa yote sasa imeiga muundo wetu, kamati za amani zipo. Lakini tunapokuwa tuko wote hivi inapunguza tension. Kwanza sisi tunayajua hata matatizo kabla hayajatokea au kuashiria kuvunja amani. Tunayajua mapema, tunayatatua mapema, na ndio maana wanasikia Mwanza kwa ujumla iko shwari kabisa. Na ningeomba tu labda hata mikoa mingine ikaiga muundo wetu na mkao wetu na utaratibu wetu.
Jina langu naitwa Sheikh Amani Musa Mauba, ni mwenyekiti wa kamati ya amani wilaya ya Nyamagana, mwenyekiti mwenza, na ni mwenyekiti wa msikiti mkuu wa Ijumaa hapa Mwanza. Sisi kwenye maoni yetu nadhani mmesikia, hatumbezi mtu wala hatuna uwezo wa kumkataza yeyote asitoe maoni, kwa sababu kutoa maoni ni haki ya kila Mtanzania. Lakini ombi letu la kwanza, unapotoa maoni basi heshimu na maoni ya watu wengine. Yaani usifike pahala ukatoa maoni kuwa maoni uliyotoa wewe ndiyo maoni hasa, waliobaki wote hawasemi kitu. Maoni sio hivyo, lakini maoni yana lugha zake. Kitu kingine ambacho hakikaa vizuri ni lugha. Unataka kunishauri, unataka kutoa maoni yako, nieleze kwa nia nyeupe ambayo huna chochote moyoni mwako, kwa sababu lengo ni nini? Kujenga. Alafu Watanzania wote, ndugu waandishi wa habari, tufahamu kitu kimoja, sisi tunajenga nyumba moja, hatuwezi kugawana fito wala hatuwezi kugombea fito. Hilo lifahamike sana. Tunajenga nyumba moja, na nyumba hiyo tunajenga ni Tanzania yenye amani. Tanzania yenye amani. Tunaamini pasina amani hapawezi kuwa chochote. Ndio maana tumekuja hapa, tumezungumza haya. Tunasema kabisa ni jambo la maana watu watoe maoni. Na serikali tumeiomba ifanyeje? Iwasikilize watu. Na inawasikiliza, ni serikali sikivu. Inawasikiliza watu na inachukua maoni ya watu, iyafanyie kazi.
Kwa majina naitwa Muhammad Mwanadina, ni mjumbe wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza. Ndugu waandishi, na kupitia kwenu kwa wananchi wenzangu wa Tanzania, sakata letu hili la bandari, sisi kama kamati ya amani tunapoona viashiria vya uvunjifu wa amani, ndipo huwa tunaingia, ni kama kutoa tahadhari na kutoa hata kama ikibidi kuonya. Na kwa nini tunasema hivyo? Sisi kazi yetu sio kuchukua upande. Nchi hii tuna uhuru wa kutoa maoni, na Suala hili limekuwa na pande mbili, lakini kubwa tumeanza kuona mpasuko kwamba wanaounga mkono na wanaopinga. Kuna mpasuko ambao unaenda, ambao si hauna afya sana kwa taifa letu, kwa maana ukisoma jina tu utajua huyu anapinga, ukisoma jina lake tu utajua huyu anaunga. Hii si hali nzuri. Nadhani nazungumza kidogo kwa mafumbo, lakini mnanielewa ninachoongea. Sasa basi, sisi kazi yetu, tuna barabara, kuna kundi linalotembea kwenye barabara ambalo ndio Tanzania na Watanzania. Kazi yetu sisi, tukiona mtu anaanza kutoka nje, anaanza kukanyaga kwenye majani huku, kazi yetu ni kumrudisha. E bwana, njia ni hii, mambo yetu tufanyie kwenye hii barabara. Sasa tunaposema hivi, hii nchi ina mambo yake ya muhimu. Nchi hii ina mihimili. Tuna muhimili wa serikali kwa maana ya dola, serikali na vyombo vyake vya mabavu. Tuna bunge ambalo kazi yake ni kupitisha mambo mbalimbali, lakini vile vile kutunga sheria. Lakini tuna mahakama ambayo kazi yake ni kutoa haki, lakini vile vile kutafsiri sheria. Ikifika mahala wa Tanzania tukaacha kuheshimu mfumo wetu tuliojiwekea wenyewe, tutaanza kuwa na taifa lenye vurugu. Sisi Waislamu tunaambiwa hata kwenye mkiwa watu watatu lazima mchague mmoja awe kiongozi. Hata kwenye sala mnaona huwa tuna mtu anaitwa imamu ambaye atakapofanya tunamfuata. Hawezi kila mtu akajiswalia anavyotaka. Haiwezekani mtu imamu karukuu, wewe umeshaingia sida, swala yako inakuwa imekwenda. Kwa hiyo letu kubwa kwa serikali, lakini vile vile kwa vyama, lakini kwa taasisi za dini ambazo nyingi taasisi za dini zinawakilishwa ndani ya kamati ya amani, ni kwamba tulijadili hili swala kwa mapana na marefu yake, lakini kwa lugha ya staha, bila kukashifiana, lakini kubwa niseme bila kuingiza masuala ya dini au ukanda. La kwetu kusema kweli kubwa ambayo tumejadili na kutoka na tamko hilo, haya ndio mambo kwa ujumla ambayo tumeyajadili ndani ya kikao.
Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.